Sisi tunaenda Moshi, tukaenda tukashuka Arusha. Salim Mti Mkavu anataka aende Dar es Salaam, kapakia mizigo yake kwenye gari, lakini alikataa kuondoka.
Ulikuwa na nani kipindi hiko?
Tuko na Darwesh Nyange na vijana watatu. Salim Mti Mkavu anamwambia hivi, kuna wageni wanakuja, ndio maana mizigo imepakia, lakini hatuondoki, kakaa kwenye nani yake pale. Sawa. Mara tunapiga hodi, sawa, karibuni, tukasalimia pale na nini, akamwambia mnaona, mimi nilikuwa nawaambia kuna wageni wanakuja. Darwesh Nyange amekuja na vijana, yeye ana safari yake, lakini amekuja hapa kusalimia na mwenyekiti. Sawa. Ndio maana mimi nimeahirisha safari, nyinyi hamuoni, sisi tunaona. Sawa. Ndio tukakaa pale mpaka akatuombea dua, tukatoka pale tukaenda kumpakia kwenye gari. Ndio akasema safari ya kwanza, break ya kwanza kwenye kaburi ya Sharif Saleh Izadini. Tukitoka pale ndio tunyoshe Dar es Salaam. Lakini kuanzia saa 10 safari inaahirishwa mpaka sisi tumefika saa 12.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2025. Bado tunaendelea na ziara yetu ya mikoani, na hapa tupo katika wilaya ya Kondoa, ambapo takriban juzi na jana tulikuwa katika mkoa wa Kilimanjaro. Leo alhamdulillah tupo hapa katika ardhi hii ya Kondoa, katika zawia hii Madrasatul Qadiria Ramia, hapa Kichangani kwa Darwesh Nyange. Na alhamdulillah leo tumekutana bahati kubwa kabisa, tumekutana na wazee wa zawia hii pamoja na viongozi mbalimbali ambao kwamba wameweza kuhudhuria.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Omari Isa Mavere, mwenyekiti wa Zawia Kuu Kondoa Mjini. Zawia hii inafundisha maadili ya tasawufu, elimu ya twarika na adabu na mazingatio. Tunao wanafunzi wengi wa kiume na wa kike. Tunaendelea na tuna matawi sehemu mbalimbali vijijini. Tunawahudumia, tunawatembelea tunapopata fursa, na tunaendeleza wakina mama, wasichana wadogo, wavulana na wavulana ambao marika yote, hata wazee. Kupata elimu sio mbaya. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunasonga mbele. Sawa. Penye nani hapakosi changamoto. Changamoto zipo, lakini ni vipimo vya moyo. Unapimwa, je, moyo utavumilia changamoto au utakata tamaa? Sheria dini inasema changamoto ndio mafanikio. Usikate tamaa kwa ajili ya changamoto. Binadamu kama binadamu wana mapungufu yao, pamoja na mimi na mapungufu. Kwa hiyo changamoto sio sababu ya kuacha kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu. Huwa tunakaa hata itikafu, kwa mfano mwezi wa Ramadhani, Rajabu tunakaa itikafu, tunatengeneza nyoyo za kwetu na za ambao watakaohudhuria.
Na ile itikafu mnakaa muda gani?
Kumi la mwisho. Kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na Rajabu kuna siku maalum tunakaa itikafu siku nzima. Tunatengeneza nyoyo za kwetu pamoja na watakao kuwepo.
Labda mpenzi mtazamaji anataka kujua hiki chuo ni cha aina gani?
Chuo ni chuo cha Kadiria. Ramia Tarikatul Kadiria, Kondoa Mjini, na kina mataa sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kina matawi sehemu mbalimbali. Sawa sawa. Unadhani labda kwa namna ambavyo kwamba chuo mnaendesha sasa hivi sasa kisasa zaidi na mpaka mna matawi nje ya nchi, vipi labda wewe unadhani kuna siri gani hapo katikati?
Kuna siri ni kwamba mazingatio. Mtu akizingatia na yule mwanafunzi akizingatia anachofundishwa na shehe wake, asifanye tamaa, afanye kazi, asiwe akishajua kusoma asing'ang'anie madaraka, maana uking'ang'ania madaraka utaacha kusomesha. Kwa hiyo hutakiwi kukuwa na madaraka ya aina yoyote. Unatakiwa uwe mwalimu, Ili uendelee kuzalisha kizazi hadi kizazi, yaani ili elimu iwe hai mpaka kiyama. Mwalimu afundishe wanafunzi, yani mwalimu anakuwa na wajukuu, kitukuu, kinying'inya, kilembwe. Ndio asili ya elimu za twarika.
Na hasa twarika wanafundisha nini zaidi?
Adabu, manakibu, tawasuli, Joshen Kabiri, nyiradi mbalimbali, Qurani wanasomesha. Fikihi,
Lugha
mantiki, elimu zote wanafundisha.
Sawa sawa.
Hafidh Qurani wanafundisha. Inategemeana, je, mwanafunzi mwenyewe anapenda kusoma kuhifadhi Qurani au mshindani, au yeye anachokipendelea mtu au mwanafunzi anachokipendelea atakipata.
Sawa.
Na kama kuna wengine anaweza akawa na adabu lakini baadaye akajibadilisha baada ya kupata pesa au baada kama ni wana wavulana, baada ya kubalee akipata mwanamke, kwa hiyo yeye mwenyewe anabadilisha ile tabia, kwa hiyo anajiharibia ile elimu yake aliyopata ya adabu.
Tunakuona Tunakuona upo sambamba kabisa kabisa na Darwesh Nyange hapa miaka na miaka. Labda kwa nini mpaka hivi leo upo naye? Hem, tupe siri leo.
Nipo naye kwa sababu mimi nimeanza kuongoza mashehe siku nyingi sana, na nawapenda mashehe kuanzia siku nyingi nikiwa kijana. Mashehe napendana nao, na shehe akiwa na shida akiniambia ile shida, naweza nikawaza hii shida yake inaweza ikatatuliwa kwa njia hii na ikatatulika. Kina Sheikh Bashiru nimeongoza miaka na miaka, sio kwa Nyange tu. Nimeongeza yani mambo ya dini nimeongoza sehemu nyingi sana. Huwa najitolea. Kwanza nawapenda mashehe, na nikijua shehe ana shida, kwa hiyo ile shida yangu naiweka pembeni. Kwanza tumalize shida ya shehe, alafu ndio niendelee na shida yangu.
Tunakuona umezunguka mikoa mingi mpaka nje ya nchi katika ziara hizi za kitwarika. Labda kule ulikuwa unafuata nini?
Kule tunafata, yani tunaunga undugu kwa ajili ya dini, sio undugu kwa ajili ya mapesa.
Unaenda kutalii?
Tunawatembelea watu wenye twarika mbalimbali na wasiokuwa na twarika. Sawa? Tukipata mwaliko sisi tunaenda kuungana nao, tunawatembelea. Sawa, ili kuunga undugu kwa ajili ya dini. Na tumefahamiana na watu wengi sana kwa ajili ya dini kuliko sehemu zote.
Neno moja kwa Darwesh Nyange unamwambia nini sasa kutokana na kazi kubwa hii ya dini ambaye kwamba anaendelea kuifanya na wengi labda wanatamani kusikia neno lako?
Mimi nampa hongera Sheikh Nyange. Yani kitu cha kwanza kabisa alichopata bahati, walimu waliomfundisha wote walikuwa wanamjenga, wamemtengeneza na walikuwa wanampenda. Sawa? Na yeye ndio maana anawapenda wanafunzi wake, japokuwa baadhi ya wanafunzi hawajui kama Sheikh anawapenda. Yeye aliwahi kupendwa, ukilelewa na wewe lazima ulee. Yeye amelelewa na mashehe mbalimbali, na kila shehe amemlea kinamna yake. Sawa, tofauti na shehe, mtu ukilelewa na shehe moja unakuwa umezoea tabia moja, lakini yeye bahati nzuri amelelewa na mashehe wengi. Sawa, mashehe wengi ambaye hatuwezi kuwataja, haina haja ya kuwataja, hiyo ni siri yake. Wamemtengeneza na kila mtu ndio alimwambia fuga kuku, fuga mbuzi, fuga ng'ombe, lima. Shehe usiwe tegemezi.
Sheikh Nur Hussein mtaji.
Sheikh anatusaidia hapa.
Sheikh Nur Hussein tumpata malezi yake, Sheikh Abdurrahman tumpata malezi, Sheikh Muhammad Nasr bin Abdul Qadri ndo katulea mpaka tukijua twarika na twarika tunaeneza, Sheikh Abdul Qadir bin Muhammad Ramia, lakini pia Sheikh Shaban bin Umar Ngwalaji, pia Sheikh Mansab ambao ni katika mashekhe wa Shadhilia na twarika hiyo tumelelewa pia kwao alhamdulillah.
Naam. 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 Radhiyallahu anhu. Naam. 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 Naam.
Lakini pia Sheikh Nur Hussein katulea insha Allah, na Sheikh Abdul Karim na Manga pia katulea alhamdulillah. Sheikh Saleh Kinunu na ijaza pia tumekunywa kwake alhamdulillah, na baadhi ya masheikh wengine wengi insha Allah. Naam.
Sasa mwenyekiti wa zawia hii, kwa kumalizia, tumeshajua labda wewe ulikuwa unazunguka kule si kwa ajili ya utalii na umelithibitisha ile, si ndivyo? Sasa kitu gani ambacho kwamba we umeondoka nacho kule, labda ulipokuwa unaenda Zanzibar Unaenda wapi Kenya, huko Uganda, wapi sehemu mbalimbali. Kitu gani mnatoka nacho?
Yani kule ni yani kule mkienda ni mnafanya ibada usiku, mnalala masaa 4 kwa siku nzima. Kwa hiyo mnafanya ibada ambayo ina uhakika, haina kuwaza kwamba unaliwa mboga au nini. Kwa hiyo kule mkienda mnafanya ibada ni kama vile yani mnalelewa katika sehemu ambayo yani masaa yote ni kumtaja Mungu.
Masaa yetu ni kumtaja Mungu.
Kwanza mkitoka salatu subuhi mnaenda kufanya ziara tukuburi, mnazuru makaburi sehemu yoyote, hata kwa usafiri kwa miguu mnafanya tahalili. Baada ya tahalili mnasoma juzu 30. Baada ya juzu 30 mnarehemu. Kama kuna chai, kuna maji ya kunywa, mnakunywa, mnahamia sehemu nyingine mpaka mnarudi labda saa 2 usiku au saa 3 kutoka huko mlikoenda. Halifa kama yuko hai mnaenda kumsalimia, kama amekufa mnaenda kuzuru na kufanya yoyote. Na kule mnapotembea inaweza ikatokea michango, kuna misikiti, madrasa, vile vile mnachangia pamoja na kwamba mko safarini.
Labda wewe umetembea sehemu nyingi, labda mtu pate umesha kushuhudia makarama gani kwa za mashehe au umesha kushuhudia karama za mashehe gani katika misafara yako?
Mimi nimewahi kushuhudia karama kama za Sheikh Salim Mti Mkavu. Maana siku moja sisi tunaenda Moshi, tukaenda tukashuka Arusha.
Hii ilikuwaje?
Salim Mti Mkavu anataka aende Dar es Salaam, kapakia mizigo yake kwenye gari, lakini alikataa kuondoka.
Ulikuwa na nani kipindi hiko?
Tuko na Darwesh Nyange na vijana watatu. Salim Mti Mkavu anamwambia hivi, kuna wageni wanakuja, ndio maana mizigo imepakia, lakini hatuondoki, kakaa kwenye nani yake pale. Sawa. Mara tunapiga hodi, sawa, karibuni, tukasalimia pale na nini, akamwambia mnaona, mimi nilikuwa nawaambia kuna wageni wanakuja. Darwesh Nyange amekuja na vijana, yeye ana safari yake, lakini amekuja hapa kusalimia na mwenyekiti. Sawa. Ndio maana mimi nimeahirisha safari, nyinyi hamuoni, sisi tunaona. Sawa. Ndio tukakaa pale mpaka akatuombea dua, tukatoka pale tukaenda kumpakia kwenye gari. Ndio akasema safari ya kwanza, break ya kwanza kwenye kaburi ya Sharif Saleh Izadini. Tukitoka pale ndio tunyoshe Dar es Salaam. Lakini kuanzia saa 10 safari inaahirishwa mpaka sisi tumefika saa 12.
Nakushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa zawia hii, Zawiyatul Qadiria iliyopo hapa Kichangani katika wilaya hii ya Kondoa mkoani Dodoma. Tumesema kuna mengi ya kujifunza ndani ya zawia hii na alhamdulillah tumefunga safari mpaka kufika hapa, alhamdulillah.